Tumefika mahali hapa, na katika soko letu kulitokea mpasuko wa soko. Soko moja likaelekea Zambia, lingine ndo tulikuja hapa. Lakini shida iliyopo ni kwamba wale waliokimbilia nchi jirani, biashara zao ikifika muda fulani zinakoma. Kwa hiyo ndio hao wanaopelekea kuingia pembezoni kwa barabara ambao wanatuzuilia biashara zetu sisi zisiendelee, na soko linaonekana limezorota. Sisi kwa ujumla wetu, kwa wafanyabiashara, jinsi tulivyowahamasisha watu wetu na wametii, wameweza kufika mahali hapa. Tunaomba ombi letu kwako wewe mkuu wa wilaya kwamba tunaomba hili swala litekelezeke, hao watu ikiwezekana kuanzia transformer mpaka Sakasaka, tunaomba watu tuwaweze kutoka. Alafu vile vile ushauri katika serikali zetu za mitaa na kata, tungeomba utumie kwamba labda maafisa watendaji wa wenye viti wa mitaa wahakikishe wanazuia biashara bubu, visoko bubu vilivyoko mitaani huko. Hivyo ndo tutaweza kufanikisha soko letu. Kama mtu ameamua kuuzia Zambia, akauzie Zambia. Kama ameamua kuuzia kwetu hapa, aje hapa. Hilo ndio ombi letu kuu la msingi, kwa sababu biashara zetu zinashindwa kuzorota kwa sababu tunasomesha watoto kupitia biashara hizi. Usipouza mchana, maana yake mida kama hii tunakuwa tumelala. Ikifika jioni kidogo utashikashika, lakini wengi wao wanauza walioko barabarani.
Soko letu linashindwa kuoperate vizuri, na hiki ndicho kilio chetu kikubwa, kwamba walioko barabarani tulikuwa tunaomba Mheshimiwa DC uweze kusaidia wote watoke waliko barabarani waje hapa tufanye biashara kwa pamoja.
Changamoto ya machinga barabarani hakuna anayekubali, wote tunataka warudi sehemu moja, lakini mazingira yanaruhusu? Kama mazingira hayaruhusu, sasa hiyo ni changamoto ya kujitafakari, changamoto ya kufanyia nini kazi. Huwezi ukamhukumu mtu kama hujampa mazingira mazuri na rafiki ya kufanyia shughuli. Halmashauri waboreshe soko ili watu waweze kuja, na nimwombe OCD hao wafanyabiashara wa barabarani waondoke mara moja. Sawa? Waondoeni, wapelekeni katika utaratibu ambao unafaa kufuatwa, kwa sababu mlishakaa awali mkazungumza, lakini msitumie nguvu. Tumieni akili nyingi na weledi mkubwa, maana najua polisi ukimwagiza yeye anafuata amri. Kwa hiyo muondoe kwa ustaarabu na mshirikiane na ofisi ya Dedi ili kuweza kuweka hilo jambo sawa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.